Mnaachana, mtu hata message za wiki hii hajafuta, mnarudiana. Msituchanganye bwana, sawa, maisha magumu, jua kali, watu hapo tupo vocha tunatafuta kiugumu, hatutumii mi wifi kama nyinyi. Sisi tunanunua bando dukani, sijui umenielewa. Kwanza nyinyi mnatuvuruga. Eh? Kwani mnatafuta kiki au kitu gani? Mimi nilichona hawa kwa haraka haraka kiki tu.
Anatafuta kiki?
Kiki hawa. Sijui umenielewa eh. Kutokana mimi sijawahi kuona watu wanaachana wiki wanarudiana wiki hiyo hiyo.
Hata wiki mbili hazijaisha.
Wiki mbili nini jamani, hata wiki haijaisha. Ina maana hawa ni kiki, kwa sisi wanatufanya nini? Zumbukuku ulimwengu huku, lakini sisi Wakulungwa tunajijua. Wewe penzi gani hilo aliachiki kivo?
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Max Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Max Media.
Mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama kawaida, siku leo tupo na Mama Vintishi bwana. Ishu kubwa ni kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz kurudiana. Walisema wameachana, lakini tumewaona tena wanakula maisha, wanapeana yale mautamu ya mapenzi. Inakuja ukoaje sasa? Tupo naye hapa Mama Vintishi aweze kutusimulia vitu kama hivi vina maana gani na vinaleta funzo gani kwa Tanzania. Mambo vipi?
Mambo poa mzima.
Uko poa kabisa.
Mimi namshukuru Mungu bwana.
Naona pambe kabisa.
Kama kawaida jua linawaka tena, mambo buli buli, hatuna shida watoto wa kike.
Waliachana.
Wakarudiana. Umu tu jamani.
Wameachana sema mara 19. Sasa hizi sio wamerudiana tena kwa mara 20.
Jamani mara 25. Yaani wanatuvuruga.
Unahisi kuna nini pale?
Mimi sijui shida iko wapi hapo. Mimi mwenyewe mbea mpaka natafakari. Navurugwa yani. Ndio hilo wahenga anasema uongee ubakishi. Wambea linatushuka, wambea linatushuka hatari. Yani nilijimaliza mimi walai. Nilijimaliza sasa hata cha kuongea sina eti.
Ulisema watarudiana.
Sasa kwanza nyinyi mnatuvuruga. Kwanza nyinyi mnatuvuruga. Kwani mnatafuta kiki au kitu gani? Mimi nilichona hawa kwa haraka haraka kiki tu.
Anatafuta kiki?
Kiki hawa. Sijui umenielewa eh. Kutokana mimi sijawahi kuona watu wanaachana wiki wanarudiana wiki hiyo hiyo.
Hata wiki mbili hazijaisha.
Wiki mbili nini jamani, hata wiki haijaisha. Ina maana hawa ni kiki, kwa sisi wanatufanya nini? Zumbukuku ulimwengu huku, lakini sisi Wakulungwa tunajijua. Wewe penzi gani hilo aliachiki kivo? Mbona hata Kajala na Harmonize kidogo hata walikaa mpaka akapata nani, Harmonize kapata mtu mwingine kadumu naye mpaka wanakuja kuachana. Nyie kitu gani? Mnaachana, mtu hata message za wiki hii hajafuta, mnarudiana. Msituchanganye bwana, sawa, maisha magumu, jua kali, watu hapo tupo vocha tunatafuta kiugumu, hatutumii mi wifi kama nyinyi. Sisi tunanunua bando dukani, sijui umenielewa, kipengele hicho. Sasa nyinyi haiwezekani kila siku mnatuvuruga tu akili yetu. Mnapoamua kuachana chaneni kweli. Sio mnatuchanganya wambea, mara tumeachana tunaongea hichi, mara mnarudiana, mnatuvuruga vipi sasa? Kwanza mnaachanaje kwamba hata wiki hamchukui? Lengo lenu Hata mwezi, hata wiki tatu, hata wiki haichukui.
Ungechukua hata mwezi basi.
Kwani nyinyi mna shida gani? Alafu kingine we Nasibu, mbona inaonekana kama mdhaifu umekwama hapo? Mimi niongee tu bro. Yaani oya mimi sikufagiliwa la nini. Alafu kama vipi tumekataana tu, yani kibosi. Mimi kakangu basi mmoja tu Harmonize basi.
Kwamba kakako mdhaifu.
Mdhaifu. Alafu sasa tulijimaliza. Mwijaku aliongea. Haya tumepata wapi? Tumekaa wadogo kapilitoni kama nukta. Kaka hili janga. Asikwambie mtu, mimi naona tena ile baba anamwimbia happy birthday to you jamani.
Umeona walivyokumbatiana.
Ai, nisione kwa nini wananichosha, nimekwambia amenipagawisha. Happy birthday unaambia dada analinga.
Walivyokumbatiana.
Kwani huyu Nasibu ana shida gani? Kaka mpaka nakuita jina lako. Yaani hilo jina sijui la Almasi kwanza naliweka pembeni. Mpaka naita jina lako. Kwani imekuwaje mama Dangote kalala wapi huyu? Mama Dangote sio kawaida yako, ili penzi ukose kusambaratisha hata kidogo. Hampendi. Walai mama Dangote mimi naye damu damu. Mimi mwenyewe simpendi kabisa. Yaani sijamuelewa.
Ila sawa, yule mtoto si ndo mamake huko alipotoka kule kwenye maji mengi. Wenzetu usafiri wao tena wa maji. Huwezi ukajua kaka yetu yaliomo yamo. Ila ndugu yangu inauma sana kudondokea kwenye penzi la mtoto kama huyo. Hata mwendani, yani bora ungedondokea kwa Zarina huko. Yani wakugande. Yani kitu mimi jamani siku zote nasemaje, siku zote chagua sana. Huja uchagua koroma.
Corona.
Sijui umenielewa, sio korona kaka wewe.
Corona.
Koroma. Mtu sana anachagua nazi hii, nazi nzuri, nazi hivi na hivi, mwisho siku anakuja anachagua koroma mama, ukilivunja hamna kitu. Ndio huyu kaka yetu. Kutokana alikuwa anaishi na wanawake wazuri tu, wana elimu zao, wana maisha yao. Sijui umenielewa, wanajitambua, wana hadhi ya kusema kabisa hawa watoto wa kike. Sembuse sasa kitu alichochukua anafanana nacho.
Lakini pale yupo vizuri. Wewe Zuchu unamuonaje?
Mimi hata simuelewi bwana. Hivi ukifananisha Zuchu na mama na Mavintishi hapa Messi pisi tu.
Wivu tu nyinyi.
Na ndo nipo Uswahilini.
Amfikie
Wewe mimi najikubali wewe.
kwa Zuchu.
Oya mepiskali jamani. Au sio wakulungwa? Oya mepisi. Basi tu pisi hii haina matunzo. Sijui umenielewa, lakini hii ndo pisi inakuwa na matunzo yake. Mkorogo wa 200,000 sijui. Mnanivalisha vile vinguo vyenu mnavyojua nyinyi. Oya acha, mbona kaka zenu wangejipindua wengi tu hapa. Yani wengi tu wangejipindua, hata huyu mwandishi naye.
Ingekuwa blue.
Unabwata. Lakini sasa hawa wenzetu wanatuvuruga. Yaani mimi kwanza naishiwa nguvu. Kwa hiyo sasa hivi nikisikia mmeachana siongelei. Na nyamaza kimya niangalie, je, kweli?
Mnaacha watulie wenyewe. Wakata mwezi.
Maana mpaka kuna mtu pale aliposti akasemaje au kiki au wimbo wenu sijui antena sijui nini. Eti kiki ili iweje? Level hizo nishapita. Hapana, hamjapita. Ina maana nyinyi hamjiamini na miziki yenu. Kwa haraka haraka hizo ni kiki.
Ni kiki.
Na kingine, wewe mtoto wa kike una matatizo tena una kilanga. Wewe mtoto wa kike wewe una kilanga, na siku zote mwenye kilanga haambiwi pole, anaambiwa koma. Kutokana wewe kama unajijua unasibu ana matatizo, anakukera. Tulia, rudi nyumbani kwenu kimya kimya, hakuna haja ya kutupostia mtandaoni kutuvuruga. Sijui umenielewa unavyotupostia mtandaoni kwamba tumeachana, nimeshindwa. Lelelele, ili iweje? Ili tuchanganye sisi ubongo. Pambana majonzi yako huko kwenu, msituvuruge wambea mdau. Kwanza bado tuna janga la taifa. Kama hivyo tuna majonzi ya kupoteza ndugu zetu huko Kariakoo. Sasa nyinyi mnavyokuja kutuletea na mapenzi yenu ya uchizi uchizi hayo, wote nyinyi akili zisharuka. Ina maana sisi tusahau majonzi yetu, tusikilize hiyo kapo yenu ambayo hata imechi kokote.
Ina maana Zuchu hana sehemu ya kwenda.
Sasa kama anapo shida nini? Au huyu unajua nini? Kosa la Zuchu hajatembea. Mimi nimesemaje, ujue huyu mtoto mdogo hajafanya starehe.
Hajatembea.
Niamini mimi, huyu hajafanya starehe. Kwa ndio maana hata kama nani kaka mkubwa akimzingua kidogo anaondoka anarudi. Yaani sio kusema anabembelezwa, anajirudisha yeye mwenyewe. Sijui umenielewa, kutokana na inawezekana block ajikunja sana, sijui umenielewa. Mipakato yani. Wakulungwa tunaelewa ni mipakato. Kaka si unajua kidogo na
Mpakato hiyo.
mipakato pambe. Walifikiri inakuwaje?
Ungekuwa kama wewe ndo Zuchu, hivi ungeweza ku nani kweli?
Jamani, mimi kwanza ambacho hamjui, mimi cha kwanza mimi nina hasira. Mimi inawezekana penzi tukadate leo kesho tukaachana. Yaani ukinikela mimi yani mimi kwanza mwepesi wa kupenda na mwepesi wa kuacha. Yaani mimi sinaga maisha sijui tubembelezane kutokana na penzi kama hilo linakuwa linachachuka. Halina kasheshe. Yaani eti leo tumeachana, kesho tumerudiana. Leo tumeachana, kesho Mimi nikikuacha tumeachana, yaani jumla. Sijui umenielewa, kama tumezaa tutapata tu kumbukumbu ya picha pamoja kwa watoto basi. Lakini tumeachana tumeachana. Na mimi nilivyo ex sirudii. Yaani ukiona huyo mtu mimi namrudia, ujue hatujaachana. Yaani kuna yale maisha ambayo ya kupotezana na mtu wako ambaye unampenda, mmekutana mnapasha vipolo, lakini kama tumeachana, oya mimi ex sirudii. Yaani ex sirudii kutokana sioni mageni. Sasa nyinyi mnatuvuruga tu. Alafu wewe Diamond yani unajishusha hadhi yako. Wewe ni mtu mkubwa, sijui umenielewa. Yaani inaonekana mtoto mdogo anakupeleka lesi sana. Alafu sio level yako.
Kwa Diamond anapelekeshwa.
Yani sio huo uchao tunakuvua iko cheo tunampa Chief God Love tu. Mbona yule pale mwenzio mgumu tu.
Ila ana mahusiano.
Anaishi mwenyewe kimpango. Ana mahusiano gani yule demu wa mchongo tu?
Ana mahusiano.
Yule ana yule binti yule Kwenye gari naye msema msipati mtoto mkali huyu nani? Wewe kaa chifu wewe, ushatoa sadaka huko tunajua.
Okay, sawa. Ngoja kwanza usiwavuruge watu. Tunataka tufahamu kwamba huenda kwamba Zuchu pale anajua kumaintain Diamond Platnumz, ndio maana Diamond anashindwa kufurukuta.
Bwana huyo Diamond sema tu hajaamua. Sijui umenielewa kwa haraka haraka. Ujue mtu, ujue tayari una cover nafasi nyingine, au mimi ninaweza nikasema kiufupi, mimi nikiona mapenzi yanasumbua sana naanza kutafuta kabisa wa kukava. Ili nikiachana na huyu niingie huku, yani jimbo lisiwe halina mgombea. Sio vizuri jamani, eh? Ukiona mahusiano yako hayafanyi vizuri, uyaelewi, andaa mazingira kabisa ili huku unapoachana na mtu uwe sehemu mikono salama. Jamani, upweke. Upate hata mtu kidogo wa kukuliwaza, wa kukufuta jasho, najua kama hili. Maana walozoea mambo ya mikumbato tena, uje uachane na mtu, ulifikiri Zuchu si anaondoka anarudi, kashazoea mikumbato. Mikumbato bro.
Au ule mjengo unamtia wasu nani?
Mjengo wa kwake bwana, we hata mtoto mmoja huna, we kaa tu hapo enjoy zako, ukichoka urudi kwenu. Ulifikiri mjengo ana mitoto mingapi hapo? Kaka mkubwa tena atuongee mabaya shwi.
Ile ya South, na Kenya.
Ya Sauzi tena si ndo ya watoto huko. Ya nani Kenya.
Kenya ana nyumba lakini South ndo anayo.
Sasa ya Sauzi si ya Zarina bwana na watoto wake. Zuchu anatia wapi hata za mjini atia hata kidole mbele ya mama Dangote. Wewe ndugu yangu tumika tu. Na ndo maana mimi kuna kitu kimoja Mwijaku nimemuelewa sana. Akasemaje, Zuchu, unapopata nafasi ya kukaa kwa mtu, basi hiyo nafasi itumie vizuri, maana huwezi ukajua kesho yako. Na ndio maana mimi kauli kila siku naongea, na sio kusema kwa Zuchu tu, hata kwa sisi watoto wa kike. Unapokaa iwe kwa mwanaume wako wa ndoa, iwe kupo kwenye mahusiano yako, umeona, hakikisha kwamba unajitengenezea mazingira gani. Mwingine utakuta kabisa anakaa kwenye ndoa, mtu ulishamkuta kabisa yupo kwenye ndoa, hajui biashara, hajui kupiga mdomo hapa kama mama Vintishi. Yeye maisha yake mama kula kulala, mwanaume siku mbili tatu manu chali. Sijui umenielewa, nikisema manu ujue Mungu kafanya shwa.
Kamchukua.
Ehe. Kwa alivyomchukua tena dada haelewi. Ndugu wenye hasira kali, mali tena ngengele, yeye mpaka aendeshe mahakamani hiyo kesi. Sinabidi hela, maana sasa hivi mchezo pesa. Uwezi ukaenda sijui mwanasheria kusimamia hivi na hivi. Dada yatu tena maskini ya Mungu kabaki mweupe. Lakini unapokaa kwenye ndoa yako hakikisha unajiwekea mwenyewe kibalansi chako. Unajua mimi siku yote litokee la heri, litokee la shari, mimi nipo kamili gado. Sio mpaka kusema baba wafe. Inawezekana mmechokana, mwingine anakuambia ondoka. Unapoondoka ina maana hata hela kuanzia maisha huna. Ina maana hiyo changamoto. Lakini mwanaume anapokuambia ondoka, hai unahakikisha hapo na una hela yako, hata unapanga chumba chako, unafungua kijibiashara chako na maisha nini yanaenda. Kwa hiyo msiba unakuwa sio mzito sana, unakuwa mwepesi. Haya, wewe leo ghafla tu umeachika hapo, unarudi na nini? Zuchu unarudi na nini hapo? Ina maana sasa kama kitu umetumika bila faida.
Lakini pale Zuchu yuko vizuri kwa sababu ni msanii, ni brand yeye mwenyewe, jina kubwa kwamba hata akiachika kwa Mondi anaweza kusurvive licha kwamba bado yupo kwenye lebo ya W.
Jamani, ambacho hujajua kakangu, ngombe kitu kimoja, kuna wasanii kibao Tanzania waliyayuka tu, walipotea tu, sijui umenielewa, na walikuwa wakubwa vile vile, lakini walivyotoka tu kwa WCB, walivyotoka watu wamepotea mazima mpaka kesho. Tuna wasanii na ukitaka hata nikutajie kwa mfano, wapo wengi tu walishapotea. Ndio maana anasemaje, huwezi ukajua kwenye ile chata ukitoka, inawezekana upo mjengoni nyota hivi mama. Ukitoka tu nani nje huko show imeishia hapo. Kwa hajifanyie malengo yake, yuko wapi Rich Mavoko mfano haitonge.
Mavoko yupo wanawake
Yupo anawika kama zamani ndugu yangu.
awiki kama kina Harmonize, kama kina Rayvanny.
Sawa. Sasa si upo kama mimi tu. Tuna tofauti gani? Tofauti hatuna, pengine hata mimi kwa mwezi naonekana. Lakini tayari kazi ishaisha kaka watu. Na alikuwa na kipaji kizuri, ukimba nyimbo unasisimka. Kaingia kule mama kawika wika, mwisho wa siku tena kujitoa na show imeisha hapo. Isipokuwa tu Ticha Konde kutokana yule naye mjanja, walipopita naye kapita.
Naweza kapita.
Sijui umenielewa, lakini kama mwenzangu mimi tena bosi kapita umekaa hapo hapo, unadhalilika vibaya mjini.
Na ndio maana anasemaje, unaweza ukasema Zuchu msanii mkubwa 1 2 3, inawezekana akitoka kwa Mondi kazi imeishia hapo hapo. Labda akaimbe taarabu tu, kuna bi mkubwa wake.
Neno moja kwa Zuchu. Kitu gani ambacho napenda kumshauri Zuchu?
Mimi siku zote namshauri, cha kwanza sikurupuke kuzaa. Usije ukasema mjengo huu hapa na mimi baadaye na share yangu, utajichosha tu, wewe bado mtoto mdogo. Sijui umenielewa. Na siku zote mtu sifa ya mwanamke ni kujikubali. Unaambia uzuri wa mwanamke, uzuri wa ndege ni manyoya. Sijui umenielewa. Sasa wewe mwenyewe unavyozalilika hivyo kwamba mara mmeachana, umerudi, umeachana, umerudi, ina maana ndugu yangu unajizalilisha. Ina maana wewe mwenyewe binafsi hauna msimamo. Kama huyo kaka mkubwa anakupenda, jaribu kukaza hata mwezi umuone. Lakini hiyo mnaachana wiki moja kakurudisha, mmeachana hivi kakurudisha, ina maana anaonekana na wewe chombo cha starehe. Sijui umenielewa. Mara unapelekeshwa huku unarudi, mara unapelekeshwa huku unarudi, inaonekana kwamba nini, zipe zipe hazijatimia. Mtoto wa kike lazima kwanza ulinge. Mimi unaponiacha unaporudi kwetu, nataka lazima kwanza uchanganyikiwe, unipatie shida, upige tilipu, useme mama nakuhitaji, mama nimekosa, mama nimebadilika. Sasa mwanaume mwingine anasema kuna shida gani? Kaondoka huyo, kama kaondoka Jumapili na mhesabia mpaka Ijumaa karudi.
Karudi.
Unatuzalilisha wanawake wezio, unatuzalilisha wamama wapambanaji. Kitu gani? Na bado hapo hapo kwa Mondi unajua kabisa tabia zake kaka yetu, hawezi kukaa peke yake, yani hakae tu na wewe ndugu yangu kweli. Oh, hajatulia, nimechoka, sijui anasingizia shetani, nyimbo ile kaimba. Dada, ukae kwa kutulia, kaka yetu ni star ambacho hujui, na hawezi kila siku kula mboga moja. Yani ukae ulijua hilo.
Tena.
Mimi na mchana. Kwa hiyo wewe unapokaa na huyo vumilia kila kitu. Sijui umenifahamu. Anapoamua kula bata zake, acha ale bata zake. Hivi wewe ndugu yangu, mwezi alishakula mabiliani, alishakula mipilau mama. Vitu ambavyo vile vya kunona nona. Wewe kwako ugali mlenda unamlazimisha kila siku ale ugali mlenda. Maana ndugu yangu katika watu waliodate nao wewe ndo level ya mwisho.
Ah bwana.
Level ya mwisho kabisa. Acha nibwate kaka, acha nipasuke.
Sio vizuri hivyo.
Sio vizuri nini?
Level ya mwisho wapi? Mtoto piskali yule.
Ufanani. Sio piskali kile kitoto yani kipo kipo tu, mimi nakwambia. Kile kipo kipo, na inawezekana huko sehemu alipoenda huko mpaka mziki uwike, naelekea wale wamepewa maagano. Mimi Diamond namjua, ingekuwa shabwagana blow. Wale takuwa washapeana maagano huko, ina maana ndio maana yule kaka anashindwa kufanya maamuzi. Tusiongee kusema kwamba ili penzi penzi la kawaida, sio kweli.
Wapenzi la maagano.
Hebu tuangalie jamani, yule Tanasha hata mpaka ile nyimbo yao ile wanaonage wanaonage, yani ni mtoto, yani unajua kuna wembamba wa lishe na kuna wembamba wa malazi. Wembamba wa Zuchu wa malazi, alafu angalia wembamba wa Tanasha. Tanasha mzuri jamani, tuongee tu. Yani ule mwembamba lakini aliendana naye mzuri. Sasa ndugu yangu, tu mamake mwenzangu, mamake mzuri ana jicho, sijui yule sura akapeleka wapi jamani, alabi toba. Mungu nusuru mimi na kizazi changu.
Huu wivu wote unatoka wapi?
Wivu wa nini bwana, mimi ananisaidia wewe tabu.
Wewe unamuonea wivu Mondi.
Aka wivu gani aka?
Unamuonea wivu Zuchu kwa Mondi.
Mimi simuonei wivu kutokana na Diamond ndugu yangu.
Kwa sababu asilimia kubwa wanawake wengi mnamuonea sana wivu Zuchu.
Tumuone wivu nini bwana, sisi tunaongea hali halisi. Si bora angeishi na yule nani yule Titifa yule Nifa yule. Si bora yule na Nifa kidogo yule.
Nipa hiyo pizali.
Si yule bwana Nifa yule. Mimi songela Hamisa mwacha, Hamisa Mapepe acha aendelee kudangana tu mpira. Anifa yule nani huyu Hamisa Mobeto kashavurugwa na maisha yake tayari. Huyo mwache tu. Yaani Hamisa Mobeto kama analana Diamond. Na siku naye nitakuja nikucharule. Na kufunika kwanza.
Wewe una wivu na Zuchu kwa sababu Zuchu haachiki kwa Mondi.
Sina wivu naye bwana. Kasina wivu naye. Ila wewe Hamisa na kipolo naye.
Na Hamisa na Kipolo naye.
Na kipolo naye.
Basi sawa, tutazungumza siku nyingine kwamba kuhusiana na Hamisa. Yes, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Mama Vintishi bwana, usio bwana, tumepiga naye story mbili tatu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz kuachana na kurudiana tena. Issue kubwa ni nini? Au sio bwana, una comment hapo chini tuweze kufahamu ni nini ambacho kinatokea kati ya hawa wawili, mapenzi yao yapo vipi? Mastaa hawa hawaachani.